Kila ahadi nyuma yake ina lakini, kuna condition, kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye ndio hiyo ahadi itimie. Nimekuta Wakristo wengi sana huwa tunasoma neno la Mungu, afu tukimaliza tunaomba kipande cha neno la Mungu. Unafanya vizuri na mwalimu anakupongeza, lakini utachelewa. Mwanzo wakati mimi Mungu ananifungua for my very first time kuanza kuencounter kusoma neno la Mungu hivi ninavyosoma leo, nilikuwa encountered mwaka 2004. Sio kwamba nilikuwa sisomagi Biblia. Mungu aliona ni vema kwa mapenzi yake anifungue kusoma Biblia hivi ninavyosoma leo. Nilisoma kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo mimi niliposoma hiyo, Mungu akaniuliza, hebu tafakari, umetafakari? Nikamwambia sijatafakari. Nikaanza kumeditate. Swali la kwanza lililonijia, hivi nikipungukiwa na kitu maana yake ni nini kulingana na hilo andiko? Eti wa Kristo, Bwana ndiye mchungaji wangu, maana yake mbele namalizia nini? Sitapungukiwa na kitu. Ukipungukiwa na kitu, Bwana sio mchungaji wako. Hapo ndio habari ilianza sasa. Nikaacha kusoma Biblia kama gazeti na vichwa vya habari vya Instagram, nikaanza kusoma Biblia. Na nilisoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza kwa muda wa miezi miwili. Nikajaza counter book ya 2 choir notes za mstari mmoja. Christians, wake up. Acha kupitia Biblia, soma Biblia. So kutokea pale mimi I said like I have to change. Nikasema haiwezekani Bwana asiwe mchungaji wangu alafu napungukiwa na kitu. Nikaanza kujifunza hatua ya pili ya kutendea kazi. Kwa hiyo condition ilikuwa ni kwamba ili usipungukiwe na kitu ni lazima Bwana achunge. Ukiona hicho kitu kimepungua, simple. Hesabu ni rahisi kabisa na nyepesi kutumia. Hicho kitu kimepungua kwa sababu Bwana hachungi. Ukiona watu wanasema wewe ni mbea sana, usianze kusema shetani amejiinua. Ujue kinywa chako Bwana hachungi. Umeona hesabu hiyo inavyoenda? Imenyoka hivi. Ukiona wewe unafilisika sana kwenye biashara zako, ni rahisi tu, hesabu ni nyepesi. Mungu hachungi pesa zako, wewe ni jambazi, unakula 10%. Kwa conditions hizi zikikaa hivyo, unaanza kuona na mengine yale kutokupungukiwa kunafanya nini? Kunatokea.